Yes, mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. No bla bla, niko na Godlisten MURO, ni mwamba kweli kweli kwenye mathematics, statistics, hisabati ya football, lakini bila kusahau bwana saikolojia pia ya football. Tunakutana naye hapa kwa ajili ya kupiga story baada ya kuona ligi ya mabingwa barani Afrika toa makundi kupangwa vilivyo kabisa, na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba bwana, wao wako kundi B. Godlisten MURO, umeona kundi la Simba, yuko mnyama, yuko Wydad Casablanca, yuko ASEC Mimosas pamoja na Jwaneng Galaxy.
Naam. Ah, linatisha. Naam. Unajua.
Bwana, hili ni kundi la aina gani? Na tuitazame nafasi ya mnyama kuingia robo fainali, unaiona na unaiona kivipi? Kundi la aina gani? Nafasi ya mnyama ikoje nafasi yake?
Dai bwana Sisco. Nafikiri kundi limejaa stori nyingi sana.
Ndio.
Yaani kundi la vistori ambavyo uzuri vimefatana kama ngazi.
Okay.
Yaani unajua misimu mitatu iliyopita yote stori ya Simba iko kwa washikaji zake watatu kwenye kundi lake, kundi B, si ndio?
Yes.
Kwa sababu ukianza na Wydad Casablanca, unajua wakati tunazungumza kuhusu Young Africans katika segment zilizopita tulisema uwanja wa Mkapa pamoja na Coast African Football League, sijui utahost sijui 2027 AFCON na kadhalika.
Ndio.
Unajua msimu huu inshallah Mungu akipenda, uwanja utawahosti wana fainali watatu kati ya wanne wa michuano miwili mikubwa ya Afrika msimu uliopita.
Ndio.
Sasa fainali mbili si za michuano zina timu nne. Shirikisho kulikuwa kuna Yanga na USM Alger.
Ndio.
Kwa Yanga bado yupo kwa Mkapa msimu huu. Kule Champions League fainali ilichezwa na Ahly versus Wydad.
Al Ahly pamoja na Wydad, yes.
Wote watashuka hapa. Kwa Mkapa ana hosti previous finalists, yani kwa maana wana finali ya msimu uliopita watatu. Mmoja tu ndo kakwepeshwa, Union Sportive de la Medina, USM Alger, yuko zake shirikisho kule.
Okay. USM Alger.
Na hakuna timu ya Tanzania yoyote ambayo itawakilisha nchi yetu katika kombe la shirikisho.
Iliyoko shiriki.
Yes, of course. Kwa hiyo nafikiri story inaanzia kwa Wydad Athletic Club Casablanca kwa sababu ndiyo safari ya Simba iliishia pale.
Okay.
Kishujaa kweli kweli, kiume kweli kweli.
Ndio.
Kwa sababu show kama unakumbuka ilikwenda dakika 90, 1-0 kwa Mkapa. Wydad alikula chuma, kaangukia pua, gola Jean Otto Baleke, ngoma ikaenda kwenye mikwaju ya penalties, Wydad akaondoka. Na kama unakumbuka mechi hiyo inaisha tu, anakwenda nusu finali dhidi ya Mamelodi Sundowns, wanafukuza kocha, wanamchukua Sven van der Broek ambaye kwa sasa atashuka nchini pia.
Ndio.
Si unajua atashuka na timu gani?
Ndio.
Kwenye kundi la Yanga kule, CR Belouizdad, Shabab Riyadh.
Kwenye kundi la Yanga kule. Bwana huyu naye anawajua ya aisee hatari.
Of course Sven atashuka pale.
Ndio.
Kwa hiyo Sven pia alicheza na alichukua Wydad Casablanca last season na ndo alikwenda nayo mpaka finali. Alimtoa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kwa story ya Wydad dhidi ya Simba nafikiri ili balance vizuri last season, although Wydad alivuka. Lakini unamgusa Wydad, huyu ndio bingwa mara tatu. Ukiwataja mabingwa wa kihistoria wa michuano ya Champions League utamgusa Ahly makombe 11, Mazembe na Zamalek wamefungana makombe 5, makombe 4 yanao Esperance Sportive de Tunis, lakini makombe matatu matatu ni pamoja na Wydad Athletic Club, Raja Casablanca na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo Wydad anaingia kwenye kundi hili kama mojawapo ya waliowahi kuunusa ama kuutwaa ubingwa wa aina hii wa Champions League.
Ndio.
Ukimgusa Association Sportive des Employés de Commerce, hichi ndicho kirefu cha ASEC Mimosa kutoka Ivory Coast.
Ndio. Yes.
Manake unamuongelea pia bingwa wa michuano hii ya CAF Champions League katika, unajua michuano mipya ya kuitwa CAF Champions League ilianza mwaka 97. Nyuma huko ilikuwa inaitwa Club Champions, si ndio? Vilabu bingwa, lakini kwa sasa ni ligi ya mabingwa.
Ligi ya mabingwa.
Sasa ilianza mwaka 97. Inaanza tu 98, unajua nani akawa bingwa? ASEC Mimosa.
ASEC Mimosas.
ASEC Mimosa akina nani? Kolo Toure ambaye alikwenda Arsenal.
Okay. Bana.
Of course, hiyo ni historia ya ASEC.
Ndio.
Kwa ni mojawapo kati ya mabingwa wa michuano hii tangu kuitwa jina jipya la CAF Champions League. Kwa hilo kundi la Simba tayari umeona mabingwa wawili.
Wawili ndio.
Lakini una mwana finali, amini una mwana robo finali wa misimu takriban mitano iliyopita, mara nne, kwa maana mara tatu CAF Champions League, lakini mara moja kwenye shirikisho. Hapa ndo unamgusa sasa mnyama Simba Sports. Lakini baadaye unamgusa ambaye anakuja sasa wa mwisho kwenye trend ya ile kundi Ni aliyebeba kisasi cha mnyama. Unajua wakati mnyama anapambana kwenye hizi hatua, wakati ndo anaanza kutengeneza mafanikio ya michuano hii ya Afrika. So kumbuka lile kundi ambalo anamtoa Nkana anakwenda kwenye kundi la Ahali, JS Saoura, AS Vita, anavuka anaenda kukutana na Mazembe anakwama. Msimu uliofuata aliondolewa na UD Songo hatua za awali.
Ndio.
Msimu uliofuata akapambana kweli kweli, akakwenda kucheza mpaka robo finali dhidi ya Kaizer. Msimu uliofuata nani alimzuia mpaka ikabidi apitie kwenda kwenye makundi ambao robo finali msimu ule wa 21 anaenda kutolewa na Orlando Pirates. Kama unakumbuka vizuri, mtu aliyemuondoa kwenye zile safari za hatua ya awali walikuwa ni hawa magalaxies, masuperstar. Kwa Madrid wanajitaga Los Galacticos, kundi la mastar.
Ndio.
Sasa Jwaneng Galaxy wao pia ni kundi la nyota kutoka pale Botswana, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hawa tutakuwa tunaongelea Jwaneng Galaxy. Kama unakumbuka vizuri, msimu huu pia wametengeneza statement nzuri, wamekuja na taarifa moja kali, kwa sababu kama unakumbuka mpinzani wa Simba katika hatua ya makundi msimu uliopita CAF Champions League, rafiki zetu majirani zetu kutoka Uganda, kwa maana Vipers, St Mary's Chitende, nyumbani uwanjani pale St Mary's, hawa hatua za awali waliondolewa na Jwaneng Galaxy.
Ndio. Okay.
Hatua ya pili za kabla ya makundi, unajua amemuondoa nani? Wale Waswana Jwaneng Galaxy wamemuondoa jirani yao kutoka Afrika ya Kusini. Hapa tunamuongelea Orlando Pirates, the Buccaneers.
Ndio. Okay.
Hao ndio walikuwa kisiki cha Jwaneng Galaxy.
Dara.
Kwa hiyo wapo sasa kwenye kundi la Simba. Kwa hiyo wakati tunamuona labda Jwaneng Galaxy anaweza akawa anaonekana ni mpinzani mwepesi kwenye kundi, tukumbuke ndo amemtoa Vipers, ndo amemtoa Orlando Pirates kuja kwenye hatua ya makundi.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kuona kundi limechangamka kiasi gani. ASEC Mimosas na Simba story yao inakumbukika. Hatua ya makundi ya 21 22, kama unakumbuka Julien Chevalier ndio kocha wao mpaka sasa, ambaye kacheza nusu finali msimu uliopita shirikisho, lakini nyuma ya msimu wa nusu finali huu uliopita ambao Yanga amecheza finali, kama unakumbuka vizuri, ASEC alikuja hapa akiwa na Aziz Ki, akiwa na Takete Claudi Singone, si ndio?
Ndio. Okay.
Akiwa na Yao Kouassi Attohoula, si ndio?
Natahola, yes.
Akiwa na striker Karim Konate. Juzi uliona mechi ya Salzburg dhidi ya Real Sociedad ya UEFA Champions League, anacheza juu pale kwenye striker timu ya Salzburg. Karim Konate alishuka hapa. Aubin Kramo wa Simba Sports sasa majeruhi alishuka na ASEC ile. Anicet Oura alishuka na ASEC ile. Kuna kiungo mmoja anaitwa Esis Aka, Wonlo Kulibali, wote walishuka na ASEC ile, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kama nakumbuka vizuri, nafikiri rafiki zake Aziz Ki, rafiki zake Pacome, rafiki zake Aubin Kramo, rafiki zake Yao Kouassi Attohoula watashuka tena mjini hapa.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kama unakumbuka vizuri, wakati ule Ivory Coast kulikuwa kuna matatizo kidogo kwenye viwanja ambavyo wanatumia ASEC Mimosas.
Yes.
Kwa hiyo shughuli ya ASEC na Simba ambao Simba alifungwa bao 3, Manula kama unakumbuka alikuwa na usiku mzuri, alisave penalti 2, si ndio?
Ndio.
Simba alifungwa bao 3, walichezea Benin, ama wenyewe nchi yao Benin, Kifaransa wanatamka Benin, katika jiji la Cotonou Benin.
Okay.
Kwa hiyo kama unakumbuka vizuri ndio story ya Simba na ASEC. Wakati kwa Mkapa ASEC alikufa chuma 3-1. Moja ya bao ambao alifunga ASEC ni alifunga Stephane Aziz Ki.
Yes.
Na ndiyo mechi iliyotoa bao bora la msimu la CAF Champions League, amini la msimu wa mashindano ya CAF, ambao alifunga Pape Ousmane Sakho acrobatic tic tac, alipiga tic tac moja pasi kutoka kwa Shomari Kapombe. Kwa hiyo unaweza ukaona pia ni kundi ambalo limechangamka kwa sababu kundi zima lina story behind his team zote nne.
Okay.
Wydad bingwa mara tatu wa michuano ya CAF Champions League, lakini una ASEC Mimosas ambaye ni moja ya mabingwa wa michuano hii mwaka 98. Simba na Jwaneng Galaxy pia majirani hawa wa karibu sana. So far so good, CAF imechangamka.
Nikushukuru sana Godlisten Muro.
Asante sana Cisco underscore Zanetti, Mr.
Ndio.
Zanetti the Tractor.
Bwana, mimi sikutaka kulaza damu baada ya makundi hayo kupangwa, nikaona isiwe tabu hata kama muda umekwenda, wacha nimtafute Godlisten Muro ili tuweze kupiga story mbili tatu na yeye atuambie haya makundi yamekaaje na tutarajie nini kwenye timu zetu. Godlisten Muro kama nilivyokuambia ni mtaalamu wa mathematics ya football, lakini physics ya football, kuna physics kwenye football iko ya kutosha ile.
Sana tu kwa sababu physics inakuwa wapi? Kuna topic ya advance kwenye topic ya mechanics.
Kwa wanaosoma PCM PCB, mechanics ile katika vipengele vyake kuna sehemu inaitwa projectile motion. Projectile motion ni ule mwendo wa kitu kutengeneza curve.
Ndio.
Kwa hiyo watu wakitengeneza ukuta, unataka nimfikie striker wangu, si lazima nitauchop.
Kuna physics inatumika pale.
Kwenye kuuchop ndo ile projectile motion iko ndani ya physics.
Ndio. Yes, Godlisten MURO ni mkali wa hivyo vitu, lakini pia historia ya football imelala hapa kwenye makundi hapa. Naona aligusia gusia kidogo historia ya timu zote ambazo zinakwenda kukutana. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Brian James, mtoto mdogo akili mingi, na nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na Angel Care Clinic. Ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Wanatoa changamoto mbalimbali zinazohusu nguvu za kiume, lakini pia uzito uliopitiliza, bila kusahau bwana changamoto mbalimbali zinazohusu kitambi. Wanatatua Angel Care Clinic. Wanatibu pia bawasili, wanatibu PID, wanatibu kisukari, wanatibu pressure na magonjwa kadha wa kadha. Wasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo inatokea hapo kwenye skrini yako bwana, ili uweze kupata matibabu mazuri na ushauri mzuri wa kidaktari. Mpaka wakati mwingine hapa hapa Data Sports, no bla bla. Kwa heri.